Dad, mimi naona nimemaliza na ninaenda. Hebu niletee. Oh. Asante mke wangu. Kwa kweli nashukuru kwa sababu nilikuwa nimesahau. Alafu ni muhimu sana. Sawa. Niko tayari kwa biashara. Sawa, mimi nikuache. Kuomba ukuwe makini na nyumba. Niache kwa
Ticha Kasena.
Wewe kichaa. Hivi unanitafuta nini mimi? Ha? Yaani katika hii dunia yote unaona mahali pako unaweza enda ukaketi, unaketi kwenye boma langu mimi? Hebu nisikilize wewe. Mimi ni mwalimu. Mpaka leo nimealika walimu wenzangu wamekuja kuangalia hapa kwamba anapata nakaa na kichaa. Mwalimu mzima ninakaa na kichaa. Hebu nisikilize wewe. Ninaenda kule na kwenda, nikifika hapa kusanya hizi takataka zako na uende. La sivyo. La sivyo.
Ticha Kasena.
La sivyo.
Ticha Kasena.
Tutasema mambo mengine.
Ah, Ticha Kasena, Ticha Kasena bana. Ticha Kasena huyu. Ah, Ticha Kasena. Mimi nafahamu hawa. Ticha Kasena, mimi namfahamu kabisa. Ticha Kasena. Sawa. Ah. Yaani kama kuna watu wanaishi katika nchi ya ajabu ni Wakenya.
Kama kuna watu wanaishi katika nchi ya ajabu ni Wakenya. Maana sasa hivi utakuta mabaraza ama utakuta baraza la mawaziri wako na mkutano. Lakini sasa katika ule mkutano wa baraza la mawaziri, vitu vyote watakavyotumia pale ama kuvifanya pale vinafaidisha nchi yao, yani Kenya. Na wana uwezo wa kufaidisha nchi yao katika ule mkutano hadi 99%, yani 99%. Lakini sasa watashindwa na 1% tu kuifaidisha nchi yao. Sijui kama mnanielewa. Maana katika ule mkutano mawaziri lazima watakunywa maji, na yale maji yametengenezwa Kenya, yani mineral water. Maji ya chupa. Pale katika ule mkutano watatumia tishu ambazo tishu zimetengenezwa Kenya na mitambo ya makaratasi. Katika huo mkutano wa baraza la mawaziri pia watatumia vyakula anuai, yani aina tofauti tofauti. Kuna pilau, kuna nyama, watakula kuku, watakula nyama. Na pia hao kuku wamefugwa katika nchi hii hii ya Kenya. Kwa maanisha vitu vyote walivyotumia wamevinunua kufaidisha wanabiashara wa Kenya. Lakini cha kushangaza sasa, nimekwambia wataisaidia Kenya 99%. 1% baada ya mawaziri kula watataka wachokonoe meno. Wanatumia chokonoa, yani kwa kizungu wanaita toothpick. Hapo tu ndio wanafeli, maana toothpick zimeandikwa made in China. Sasa unataka kuniambia Wakenya hakuna mtu alifikiria kuja na idea ya kutengeneza toothpick? Lakini hata ukitengeneza, je, watanunua? Ndio maana nimesema katika hii nchi watu wanafikiria sana kuliko kutumia akili. Sijui kama mnanielewa. Yaani tunaishi katika nchi ya ajabu sana.
Wewe na
Teacher.
hivi mimi mara ngapi sasa? Nilikwambia kuhusu hapa nyumbani kwangu. Hebu sikiza nikwambie, nataka sasa kufunga safari kutoka kwangu. Hebu sikiza, toka hapa.
Acha hizo bana teacher.
Alafu sikiza. Nitakupeleka huko. Jambo hapa. Utakuwa unaenda huko. Beba kwenda huko. Sitaki kukuona tena hapa. Ama nikupige jiwe? Eh? Wewe wazimu, nitafuta roho yangu wewe. Nikuone tena hapa kwangu utanijua. Wewe. Ipo siku mimi nitapelekwa polisi kwa sababu ya roho yako wewe.
Teacher Kasena. Nimekupenda sana Teacher Kasena.
Tulia.
Ngoja sasa Teacher Kasena, mbona namna hiyo?
Hivi wewe wazimu, kuna tatizo gani?
Kwanza sikiliza, usiniite mimi wazimu. Unakosea sana kuniita mimi mwendawazimu.
Unajua nilivyokufurusha kule kwangu inatosha. Tena bado umenifisia huku njiani kuniongelesha.
Sikiliza Teacher Kasena. Unajua mimi niko katika harakati za kukusaidia wewe. Sijui kama unanielewa.
Sasa nikwambie, wewe ni wazimu kama wazimu wengine. Hakuna cha kunisaidia wala cha kunifanya nini. Sijui unanielewa. Alafu isitoshe mimi ni mwalimu mkuu. Unaponisimamisha hivi unaniharibia CV. Hivi walimu wenzangu wamepita hapa, eh? Wameniona hapa naongea na wazimu kama wewe. Watanichukuliaje?
Jambo ninalotaka kukwambia ni jambo lenye ukweli, lakini sikiliza Ticha Kasena.
Unataka kuniambia nini?
Jambo ninalotaka kukwambia ni jambo la ukweli, lakini huenda usiniamini kwa sababu ya hivi nilivyo, ama usiniamini kwa sababu wewe ni binadamu. Sijui kama unanielewa.
Sasa hivi nani atashika mambo ya mtu ambaye akili yake haina akili ndani?
Ehe, hapo sasa unajua tatizo la hii nchi, watu wanafikiria sana kuliko kutumia akili.
Si ni kujitoa akili huko?
Sasa sikiliza nikwambie, ule mgomba unaong'ang'ania kumwagia maji wakati wa kiangazi, unaong'ang'ania kupalilia ndizi anakula mwingine.
Hivi unamaanisha nini wewe kichaa? Yaani huu wazimu. Alikuwa anamaanisha nini lakini? Shanivuruga. Uko shule cha kubaki. Ni kweli. Siko sawa. Yaani akili yangu imeingiwa na dosari. Na mjua ule kichanga na kavale.
Yule kichaa namjua.
Kwa hivyo siko sawa, mimi naomba uniandalie chai.
Ah, ticha. Ah. Vipi ticha?
Salama.
Mbona tena?
Bwana profesa, mimi nimekutafuta
Mwanzo mbona unaniita mimi profesa?
sana. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo navijua ambavyo mimi sijavijua bado.
Unajua kama nilivyokuambia mwalimu kwamba katika hii nchi tatizo ni kwamba watu wanafikiria sana kuliko kutumia akili. Sijui kama unanielewa.
Mimi nimekufuata hapa kwa jambo moja.
Ehe.
Kwa sababu unajua mpaka sasa mimi niko na hasara ya siku mbili.
Sijafika shuleni kufunza. Kwa hivyo hiyo ni gharama mimi nafaa kulipa serikali, baada ya serikali kunilipa fidia mimi ambaye sijaenda shule.
Ninakuelewa, lakini labda unipatie ufafanuzi kiasi ili nizidi kukuelewa zaidi.
Katika janga hili nadhani wewe unahusika pakubwa sana, kwa sababu uliongea neno ambalo nilijaribu kulitafakari lakini sijapata maana mwafaka. Hivi niliposema kuwa mgomba ambao mimi nimeupalilia, nimemwagia maji, naupatia kila aina virutubisho, lakini mwenye anakula ndizi zangu ni mwingine. Hivi ulimaanisha nini?
Ewa. Hapo sasa ndo nilikuwa ninasubiria utake kujua. Kwa sababu unaambiwa pia kuuliza si ujinga, na jambo usilolijua pia ni usiku wa kiza. Sasa nikwambie hivi mwalimu, mke wako anakusaliti. Ikiwa ndio mke wako anakusaliti, ikiwa mimi ni shahidi kabisa, nimeona na macho yangu haya.
Ananisaliti?
Lakini sasa nilikwambia kwamba jambo hili hata nikikuelezea hautaniamini kwa sababu wewe ni binadamu, na pia hautaniamini kwa sababu mimi unaniona hivi.
Hivi nikuulize,
Watu wengi wanadhani mwendo wazimu ni mtu ambaye hana akili, lakini mwendo wazimu huwa ni mtu aliye na akili, lakini pengine uwezo wa kuitumia ndo hana. Lakini mimi sio mwendo wazimu.
kusema mwendawazimu hana akili hapo ni sawa, kwa sababu akili ya mwendawazimu haina akili ndani, hiyo iko sawa. Sasa
Unajua wewe teacher wewe, lakini sawa, wewe utakuwa unafunza Kiswahili na kama hisabati. Lakini sawa, hayo tuyaache.
mimi nilikuwa nataka uko na uhakika gani wa kuwa mimi mke wangu ananisaliti na uko yani
Mwalimu, mimi uhakika ninao kwa sababu nimeshawahi kuwashuhudia. Kuna jamaa wewe ukitoka tu, yeye anaingia ndani na mke wako kwako wewe.
kwangu mimi
Lakini sasa huwezi ukaniamini kwa sababu wewe ni binadamu. Unajua kawaida ya binadamu ana kawaida ya kuamini uongo sana asilimia nyingi kuliko kweli.
hivi, mimi naanzaje kukuamini? Kwa mfano, na hata kama nikikuamini wewe ni mwenda wazimu, halafu isitoshe,
Mwanzo nilikukanya usiniite mimi mwenda wazimu. Unanikosea mwalimu. Mimi sio mwenda wazimu.
haya, wewe ni kiumbe ambacho kilikosa akili, basi tuseme. Kwa sababu gani?
Chicha bana.
Mimi mke wangu nampenda sana, na ukisema kuwa ananisaliti, mimi nahitaji uthibitisho wa kuwa ananisaliti.
Sawa, ukihitaji uthibitisho mimi ninaweza nikakutengenezea kithibitisho chochote ili kukuaminisha kwamba mke wako anakusaliti. Sasa hii unaweza ukafanyaje ili kuthibitisha?
Sawa, mimi nitakuamini, lakini ukikosa kufanikisha hili, mimi niko na masharti haya mawili. Aidha nikutumia wakora waje wakushike wakuue, ama mimi mwenyewe nikuchome moto, kwa sababu naona sasa unaniambukiza akili zako.
Uniue? Hapana, sikuambukizi akili zangu, maana akili ni nywele na kila mmoja na zake.
Inategemea. Sasa mimi nafanya hivi, unaiona hii ni simu, ninaipenda sana na nilinunua gari.
Simu ndiyo ni simu, ndiyo unaipenda, ndiyo ulinunua gari.
Leo hii nathamini mtu ambaye ni kama hayawani, akili zake asijamtosheleza. Nakupatia simu hii,
Baada ya kunipatia simu ticha
ninakupatia siku hizi mbili, ya tatu ninakuja kuchukua majibu kwako.
mbili.
Nataka umfuatilize mke wangu na yule mtu wake kila wanapoenda, kila wanapoingia.
Sawa sawa, barabara kabisa. Sasa ticha, mimi nikuaminishe kitu kimoja. Mimi hii simu yako nitaitumia kupiga picha hatua kwa hatua. Halafu nikimaliza nitakuletea mimi mwenyewe. Umenipatia siku ngapi?
Mbili,
Mimi nitatumia nusu saa tu. Ticha, mimi nitatumia nusu saa na nitakuletea picha zote.
sikiliza nikwambie wewe kichaa,
Sasa hapo sasa ndo unaharibu sasa.
siku zote unapoenda kuwinda, acha kutengeneza supu kabla hujajua kindege utakipata vipi.
Mimi ni kitu ambacho ninakijua na ninakiamini. Mimi nikifika pale, wewe kesho ukitoka ukienda kazini, nitampiga picha mke wako, nitakuletea. Nadhani hilo limeisha.
Mimi ninakuacha, lakini nimekupatia onyo. Ikikosekana hilo kunipothibitisha, mimi mwenyewe ndio najua niko na sokota ngapi ambazo nimezibakisha kukulengea wewe.
Picha bana, wewe mwenyewe hutaamini. Maana sasa kitu nitakachokuletea wewe mwenyewe utajutia, na hisi utajutia kabisa. Maana mke wako anakusaliti.